Wake mtu agome. Ole wake mtu agome na tusisikie. Si wametengeneza timu viwanjani. 25 tukaangalie mechi. Bodi ya ligi, fanyeni kazi yenu. Haya ni mapungufu, kuteleza sio kuanguka. Virabu Young Africans, Simba Sports Club, mamlaka za mpira wa nchi, Rais Karia, hakuna mtu yoyote alijifanya kawapigania kwenye hili. Young Africans hamna mtu aliyewapigania kwenye hili. Wote mlishindwa kuelewana. Mmesaidiwa. Sasa rudini mkafanye kazi yenu baada ya kutofautiana. Waungwana wakitofautiana wanaangalia panapowatofautisha, wanafanya kazi kwa pamoja. Tarehe 25 iratibiwe mechi. Andaeni timu, mpeleke timu kiwanjani kwa maslahi ya mpira wa nchi yetu, na ndicho tulikuwa tunakipigania hapa. Wala kuna mtu anaongea eti mechi isichezwe. Mapungufu mliokuwa mmeyaona, mambo yaliyosababisha tatizo kayashughulikieni, na hawa walioharibu kama wapo mkawashughulikie kwa utaratibu ambao utaleta maridhiano. Tuko nataka wawe wanashughulikia matatizo wakiwa wanaridhiana. Kwa hiyo hilo ndio tunalo support. Lakini kubwa, rais wa nchi hii Daktari Samia Suluhu Hassan, huo ndio ukubwa wa rais. Hizi taasisi zote za kwake, hata kama zina taratibu zake, kuna wakati unaita unawasikiliza, nendeni mkamalize mambo yenu. Tunamuona anatumia hekima na ukubwa wa nafasi yake kwenye mambo makubwa ya kimichezo mawili. Kafanya wakati wa mgogoro wa Faisal, kulifikia hivi hivi, weka tuweke, weka tuweke, weka tuweke, weka tuweke. Unajua viongozi wetu wameenda kusukuma kete, sukuma niweke, sukuma niweke. Akaenda akamwambia tulieni sasa, tu mchezo huo. Hawa wakubwa wameshindwa kuelewana, tumewasema mwezi mzima hapa. Sasa baada ya kusahihishwa, msiende mkashikane vifua kwamba eti mimi mjanja sana, tumeonyeshana. Imetosha, mlikuwa mnatukwaza. Bodi ya ligi, Simba, TFF, Young Africans, mlikuwa mnatukwaza. Tunataka tukaone timu zenu kiwanjani. Lakini kwenye mapungufu kote mkasawazishe. Kuna watu wameharibu hapa, kama kunaweza kushughulikiwa washughulikiwe kweli. Unajua samaki alivundwa anatolewa. Samaki wa kuvunda mtoe kwenye tenga. Iko hivyo, kwa iko hivyo.
Hii tarehe 25 haiwezi kumtengenezea pressure kwa mwamuzi atakayepangwa kwamba ichezeshe ile mechi, maana itakuwa ni kama mechi ya kuamua matokeo.
Wala hakuna shaka, wala hakuna shaka. Waamuzi wetu hawa wapo, wakina Arajiga wapo, waamuzi wetu wanaweza kuchezesha vizuri. Na nafikiri pia watu wajifunze namna ambavyo mpira una hisia kubwa. Tengenezeni timu tarehe 25 tukatazame hiyo dabi. Na mimi inshallah nitakuwepo uwanjani. Dabi ya kwanza ya kihistoria niliyoipigania kwa kinywa changu ni hii hapa.
Sema hauwezi kupata ubingwa bila kumkaba Mpanzu.
Ndio wakakabane kweli. Na huwezi kusema umeifunga Yanga bila kuwepo Pacome ndani. Wakakabane kweli. Na Dickson Job bwana mdogo. Wakakabane kweli.
Basi kujiandaa.
Huwezi kuifunga useme umeifunga Simba bila Abdulrazak Hamza. Wakakabane kweli. Tukaone dabi, si ndio mpira? Timu zinatengeneza zishinde. Janja lao tukaone dabi. Twende tukaone dabi tarehe 25 inshallah. Kila laheri kwa nchi yetu, mpira umeshinda. Na warudi watengeneze kitu. Bodi ya ligi, Yanga na Simba wamesaidiwa kumaliza mgogoro wa dabi. Nilisema siku moja na nitakumbuka, nilisema hawa watasaidiwa. Nadhani sasa tutaanza kuwa tunaelewana. Simba, Young Africans, TFF, bodi ya ligi, wote hawa wana dhamira moja, lakini wanatofautiana namna ya kuiendea. Mbaya sana, itikadi za timu zinaenda mpaka kwenye utendaji wa kazi kwa bodi ya ligi na TFF. Tulisema tangu mwanzo, mgogoro wao ni wa kushindwa kusimamia kanuni tu na kuwajibika. Sasa ukaanza kupoka nguvu ya idara moja moja, timu inaonekana ina shida. Timu ya kwa mfano Simba mechi ya kwanza ya tarehe 8 walisafishwa na TFF baada ya TFF kuahirisha mechi. Maana Simba wako sawa madai yao. Lakini mechi ya kwanza ya tarehe 8 Yanga walidhulumiwa na TFF. Na ya bodi ya ligi, sio TFF sasa, bodi ya ligi unahitaji. Baada ya kuiruhusu mechi ambayo imeahirishwa kinyume na kanuni. Lakini tena Yanga tarehe 15 hii ya kesho kutwa walikuwa na mpango kwenda pia na kuadhibiwa na TFF. Lakini pale ambapo angepeleka timu uwanjani. Sasa mgogoro wote huu ni kwa sababu ya kutunishiana misuli kwa mazoea, kufanya kazi kwa mazoea bila utaratibu. Na kwa bahati mbaya Kila mmoja akawa anatafuta mahala alipo sahihi bila kutafuta kasoro iliyotokeza ili wote wawe sahihi. Tumeongea mwezi mzima, tumepiga kelele sana, tumeongea sana mpaka tukaonekana labda tunapendelea upande mmoja. Lakini nilisema siku moja hawa watasaidiwa, na atakayewasaidia tutajifunza namna ya kufanya kazi ili tusisaidiwe. Wamesaidiwa kurudishwa kwenye mstari, fanyeni kazi yenu, anzieni hapa sasa, huko ndio kusaidiwa. Na tuwapongeze wote wote kwa sababu wamekubali pale walipokuwa wanakataa. Lakini mzembe aliyezembea achukuliwe hatua, kwa sababu mpaka mgogoro huu unafika hatua hii wanasaidiwa, kushauriwa. Maana yake mamlaka haijafanya maamuzi, imewaambia shida nini nyie, ambao wao wenyewe walikuwa wanashindwa kukaa kikao kama hicho. Shida yenu nini nyie? Yaani hapa tunafundishwa viongozi wa dola wana utazamo mkubwa kuliko viongozi wa taasisi zingine ambao kuna vurugu nyingi. Shida yenu nini nyie? Oh, kanuni zenu wewe hapa shida wewe. Ah, nendeni sasa. Rekebisheni hapo muondoke. Kwa mnarudi kwa marefu. Sasa tunaonya yeyote kinyume na hiki kilichotokea leo. Walishindwa viongozi wa mpira wa timu zote, walikuwa wanaingiana taarabu, walikuwa wanaishi kama wake wenza. Yeyote atakayeratibu kugomea mechi, mimi naye. Yeyote awe shabiki, awe si kiongozi miongoni mwa timu hizi mbili, yeyote atakayegomea mechi ya ratiba nyingine itakayopangwa, mimi naye. Hao wakacheze uwanjani. Walitangaziana Mpanzu wa Kabwi au wengine sijui wanapataje, tukawaone uwanjani. Yeyote tunaye, kwa sababu tuliomba wasaidiwe hawa. Mimi nilisema hawa na jinukuu mwenyewe sema hawa watasaidiwa hawa, ndio wamesaidiwa. Wamesaidiwa na mamlaka, wamesaidiwa kwa kushauriwa. Sasa tunarudi tena, rais wa mpira wa nchi kashatoka kwenye matope kachafuka, aenda kunawa bombani. Akumbuke wakati anachafuka kwenye matope alikuwa msafi. Ananawa anakuwa msafi, asirudi kwenye tope. Awe strict kwenye taratibu bila kinyongo, awe strict kwenye taratibu kwa kusaidia vilabu. Yeye ndio baba wa mpira. Imefika hatua mpaka tukakosa imani naye kwamba mbona linamshinda hili. Na sasa hivi hawa wote Watanzania wenzetu wanaongoza vilabu na timu na shirikisho, of course waliotuharibia mpira wanajulikana.
Wanajulikana
Wanajulikana, lakini taratibu ndo zinatuumiza. Tabia za kuishi kwa mazoea kwenye mpira wetu ziko muda mrefu. Hata nikienda mimi pale nitagombana na watu tu, viongozi wengine wa mamlaka za serikali na simu zao za njia panda kuharibu haribu kwa sababu ya hisia za timu, nao wanatuharibia mpira wetu, nao waonywe.
hao viongozi
Wako hao wanatuombea sio alipiga simu fulani, wapo hao waache. Rais wa mpira wa nchi, tunarudia tena, rais wa mpira wa nchi, viongozi wa mpira wa nchi hawajawahi kuwa wabaya sana, ila walishindwa kufanya kazi tukawaona wabaya. Kazi wamesaidiwa, wafanye kazi ya kusaidia mpira. Sisi sote ni wadau wa mpira. Yakitokea matatizo yakimalizwa kama hivi, kazi yenu ya kwanza ni kurudisha umoja wenu. Mapungufu kama yatakuwepo, mtashughulikia kwa watu wenu, lakini kurudi kwenye mstari. Young Africans ndio wanatufunza, sio adui. Walikuwa wanapigania haki ambayo imepatikana.
Wai wapo sahihi.
Kwa sababu kama mnakuwa watu wanadai haki hamwasikilizi, na nyinyi mtaviziana kuhukumiana, manake nyinyi watu ambao mnaoneshana umwamba. Lakini leo wamefundishwa namna ya kufanya amicable settlement, kuketi chini na kumaliza migogoro. Lakini pia leo wajifunze wasirudie kwenye mgogoro. Na kutoka hapa watu wasiviziane viziane. Maana tunajuana sisi, ila tutawamulika na pia tunaonya wanapoitwa kwenye vikao wasitoe siri ya vikao. Kikao hiki kilianza tangu jana. Waliotoka kwenye kikao cha jana wakavujisha siri kwa taarifa nilizo nazo. Ndio maana Simba wanaanza kujihami mapema, oh si mechi. Hatukatai. Hizi timu zetu kubwa zote tunazipenda zicheze mpira kiwanjani. Tusitengeneze same mindset mbaya kwa Watanzania tukaanza kuona mpira wetu unakuwaje, na tumefikia hatua mpaka tukawa tunatazama viongozi wetu wana changamoto nyingi.
Mamlaka zimewaita, zimewashauri, zimewasaidia. Mwenendo huu ulikuwa unaharibu sura ya heshima ya mpira wetu ambao tumeujenga kwa nguvu kubwa mno kwa miaka mingi. Ushirika wa vilabu, wa Tanzania, wawekezaji, mamlaka ya mpira ya nchi. Aina kwamba ndo wana ubaya wa kiwango. Unajua ukishaanza kugombana na mtu wema wako hauonekani, kila mtu anapromosha matusi yake. Wamefanya kazi kubwa sana watu hawa. Sio kwamba wabaya sana, nasema hata wewe ukikaa pale utakuja, hata ukikaa hakuna kukosekana. Ilitaka kuharibika heshima yetu ndogo. Tulitaka kuvunja heshima yetu kubwa kimataifa, mafanikio tuliyoyapata. Lakini wasimamie kanuni, hivi vilabu visiwe juu ya sheria. Mpira wetu ulitaka kuharibiwa na vilabu kuzidi nguvu utaratibu wa sheria. Wale viongozi tunaona wabaya wale ni mfumo ndio unawafanya waonekane wabaya. Turudi kwenye kanuni na taratibu ili mambo ya sawa. Mfumo ndio umefanya wakina Mzee Mguto na Kasongo, bodi ya ligi tuwaone wabaya, kwa sababu mfumo ulipofika kuna mtu akiwa na mamlaka anaweza katibua mpango wa chini. Mfumo ndio unafanya yule Kidau kaka yetu yule aonekane mbaya, kwa sababu mwisho wa siku waamuzi wanawajibika kwake. Sasa kukitokea shida naye anaingia kwenye kuchafuka. Unanielewa vema? Sasa mifumo iwekwe, mifumo mizuri himilivu itakayowajibika kikanuni bila kuathiri mtu mwingine. Mifumo ndio inafanya viongozi wengine wa serikali waanze kutoa kauli kwenye maelekezo kwenye mpira. Nadhani suluhu hii ya gharama ndogo iliyotolewa na mamlaka kuongea na hawa watu na sisi mashabiki tunapokuwa tunazungumza maslahi ya mpira wa nchi hii, hata kama wewe unakuumiza, angalia ukweli tunazungumza kitu gani. Tutulie, mutulie, mpira umerudishwa, burudani yenu kuona timu zenu nzuri uwanjani, twende tukazione dakika 90, tutoke mtindo wa kutengeneza timu ishinde nje ya dakika 90. Lakini liko la kujifunza. Liko la kujifunza. Tumeanza kutengeneza ushindi wa nje ya uwanja kuliko ndani ya uwanja. Na viongozi wa vilabu wote wametuthibitishia wanawependa kushabikia mambo ya nje ya uwanja kuliko ndani ya uwanja. Kwa namna ambavyo mpira wetu ulivyo na mwenendo wa mambo unavyokwenda, taarifa ya kuona picha ya Ikulu na wale viongozi wa mpira ambao tulianza kusema tangu juzi, watu waelewe. Na sisi tunapokuwa tunasema mambo tusikilizwe. Mimi nilisema mara kadhaa kwamba hawa watasaidiwa jamani, na tumeona wanasaidiwa. Sasa manake taarifa zetu zilikuwa zinaishi, manake tunazungumza mambo ambayo yanatokea. Mimi nashukuru kwa sababu nilisema mapema, nilisema watasaidiwa kwa upeo wangu mdogo wa masuala ya kiutawala. Manake upeo wangu mdogo wa masuala ya kiutawala nilisema watasaidiwa na wamesaidiwa kweli. Hata sisi hapa ukituona tukitaka kufanya vitu tofauti tutasaidiwa. Kama sio na mwajiri wako utasaidiwa na watu wanaokuzunguka, utasaidiwa na familia yako, utasaidiwa kwa sababu yale unataka kuyabeba yamekushinda. Na tulionya watasaidiwa. Ni haki serikali kusaidia, kwa sababu serikali ndio mwenye aliyesajili vyama vya michezo. Labda mtu asiyejua sheria na utaratibu, yeye ndio baba wa kila kitu.
Bwana, kusaidiwa huku kwa viongozi wa TFF kuna maanisha kwamba dhahiri shahiri kwamba wao wameshindwa, na je, wataendelea kuaminiwa kwa staili ya kusaidiwa saidiwa kwa maana ya busara?
Nadhani watajifunza. TFF na bodi ya ligi, gari ilikwama kwenye tope na ikapata pancha, wametakiwa kubadilisha tairi.
Nataka kubadilisha tairi hapo.
Gari ilikwama kwenye tope na pancha juu, wamesaidiwa kubadilisha tairi kwa sababu kulisukuma walikuwa hawawezi, kulisogeza walikuwa wanashindwa. Na hilo ndio limekuwa tatizo kubwa, kama ambavyo ukifuatilia mgogoro huu wa wao wenyewe. Hii dabi ya tarehe 15 ilikuwa ni pancha kwenye tope, usukumi mpaka ubadilishe tairi. Dabi tarehe 15 TFF na bodi ya ligi, pancha kwenye tope, usukumi mpaka ubadilishe tairi. Kweli katokea mtu aliyewasaidia kubadilisha tairi, kawasaidia na kusukuma. Sasa hawataki kurudia hiyo hali, na tunasisitiza, mimi nasisitiza kwa niaba ya watu wa mpira na viongozi wetu wa mpira, na nimekuwa nikipenda kujaribu kunukuu mazuri na kuangalia mabaya yanatoka wapi. Nimesema hawa wote wana mchango kwenye mpira huu. Viongozi wetu wote hawana ubaya wa kiwango hicho, ila wameathiriwa na mifumo mibaya katika usimamizi wa mpira wa nchi. Nadhani hili lituachie funzo kuliko kulitazama kama kukomeshana baadaye, ngoja ngoja. Unajua mtu asiyekubali kukosolewa hafai katika mpira wa nchi. Nadhani tumepata funzo wa Tanzania, lakini tuna viongozi ambao wanatazama mbali kuliko watu wengine ambao wanaangalia karibu.
Maanake tulikofika ilikuwa ni kutunishiana misuli. Ni kutunishiana misuli. Nadhani busara imetumika. Lakini busara hii tumpongeze rais wa nchi, Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wa mpira wa nchi, rais wa nchi yetu, mama wa Tanzania, raia namba moja, apendi raia wenzake wakinzane, kawaita hawa. Na ndio jukumu la kiongozi kusimamia na kuwa hakimu wa wale unaowaongoza, kuwa dira miongoni mwao, na ndicho ambacho kakitazama kwa upana. Sasa ni wajibu wetu sasa kuwakumbusha viongozi hawa kurudi kwenye mamlaka zao, wakumbuke sio wabaya sana, ila kuna mahala hawakusimama vema. Rais wa mpira wa nchi, wasijifanye kuna watu wamemsaidia hili jambo, wamesaidiwa wote. Viongozi wa vilabu wasijifanye hili jambo wamelipigania, hawa wote wamesaidiwa, hawakuelewana. Lazima tuambie ukweli hapa. Rais wa mpira wa nchi asitokee mtu, maana hili jambo liligawa watu, asitokee mtu afanye tumekupigania sana, ni waongo. Hili jambo viongozi wetu wa mpira wamesaidiwa. Simba Sports Club wasidanganye watu kwamba tumeenda watu wameshirikiza tupigania sana kwa hiyo, waongo. Young Africans wasidanganywe na mtu yote kwamba nyuma yao sikawapigania sana, ni waongo. Jambo lenu liliwashinda wote, hamkukubaliana na hamkutaka kukubaliana, kutokubaliana. Katokea mtu mwingine sasa kawasaidia. Sasa asitoke mtu ajifanye kifua mbele hapa. Nafiki mhandisi Hersi, wanafiki wasikujifanya kuna watu wamepigana sana hapa. Nyinyi mmepigania haki yenu, imesikika sauti yenu na malalamiko yenu. Hawa wengine wamesikika sauti zao, hamsikilizani. Wale wengine nao ndo wanachochea. Kwa hiyo ametokea mtu kakuunganisheni, pengine hili lionekane hilo. Lakini kwa pamoja muangalie mustakabali wa mpira wa nchi. Nyinyi wote mnatakiwa muache alama kwenye mpira wa nchi. Vilabu vyenu mmevifikisha robo nusu finali za CAF Champions League kupitia hii Federation. Watu wanataka tuwaone mnaleta vikombe. Rudini mkaendeshe vilabu vyenu, mkalete maendeleo. Rudini angalieni mpira mmekosea wapi. Nendeni sasa kwenye bodi ya ligi mnaona ina shida. Tengenezeni bodi ya ligi yenye tija. Acheni kubeba hisia, tafuteni uhalisia. Bodi ya ligi imeonekana imevunda, inafanya kazi kwenye mifumo mibovu. TFF wana interaction kwenye utendaji wa bodi ya ligi, ni vitu vya kwenda kurekebisha. Sasa kuna watu wanasikika sasa hivi wapo katika ubaya basi, viongozi wa vilabu vingine wajifunze. Mgogoro huu sio kwa Yanga peke yake, siku utakuja kurudi kwa klabu nyingine, mrekebishe, mtengeneze mpira wenu. Mtengeneze mpira huu uwe professional. Leo klabu hizi kubwa ndio zinaweza kutoa sauti. Ikitoa sauti klabu ya chini, kuna rekodi hapa, kuna kiongozi wa mpira alisimamia kanuni ambayo ilivunjwa kuto kupeleka ambulance uwanjani. Alipigwa nyundo huyo bila hata kumchambua. Kafungiwa, hakuna mtu alipata nafasi ya kumchambua kwa sababu yuko timu ya chini. Mbona alishinikizwa kuomba radhi? Kaomba radhi yeye alikosewa. Aliomba radhi yeye aliyokosewa ndo akamfungia miaka, alifungiwa maisha miaka ya nyuma hapo, hata miaka si mingi. Sasa nini tutasema? Wote tumesikia hapa. Tunakosidi mpira Iskaria na wenzako. Sasa ni mpira wa nchi. Tunawategemea. Na tunapowaambia tuna haki yetu kuambia. Na haya mambo yakiwa mazuri, mbona tunawasifia wakifanya vizuri? Tunawashangilia. Kwa nafikiri hawana mambo mazuri wale. Mengi tu. Sasa mabaya yakija mazuri yanafichwa. Utakuwa unamnyima mtu heshima yake anapofanya vizuri, umsifie. Na hapa umemaliza tatizo, ni vibaya mno kuanza kuwazodoa. Sio kazi yetu tena. Ndio maana nimewaonya Young Africans, nimewaonya Simba wale, nimewaonya TFF na bodi ya ligi. Msidanganywe na watu wajifanya wamewasaidia. Wote mmesaidiwa nyinyi. Wamlishindwa kuelewana. Tumewaonya kweli mwezi mzima hapa.
Sasa vipi kwa upande wa Young Africans, msimamo wao kwamba wale wajiuzuru haipo tena, imeisha hiyo?
Sasa hiyo hatujui. Ila tu unajua haki na mapungufu yao. Unajua yale ni sehemu ya mapungufu ambayo lazima yarekebishwe. Kama kuna watu wameshindwa kuvaa viatu watavua tu. Hayo ni mambo yao ya huko ndani. Mimi sipo huko. Mimi huko sipo huko. Huko sipo huko, anajua wenyewe. Nasema kuunganishwa. Hawa tulikuwa tunataka waunganishwe kama leo. Leo nimemwona Ghalib Said Mohamed GSM pale. Nimeona wazee wengi wa Simba wa hekima, Hassan Dalali, wazee wetu ambao wako kwenye football ya nchi. Sikumuona Sheikh Ismail Aden Rage kwa sababu nadhani sikumuona kwa sababu yeye ni viongozi ambao, lakini ni wazee wakubwa wa mpira wa nchi na huwa akisema wanatukumbusha mambo mazuri, sisi tunawasikia. Wapo hawa. Tumemuona viongozi wengine wale wa Young Africa. Nimemuona Arafat Haji Makamu wa rais wa Young Africans kwenye picha, nimemwona rais wa nchi yetu. Nadhani ni ujumbe tosha wameutumia, wametumia utaalamu. Ukitaka kusikiliza watu namsikiliza yule, namsikiliza yule, naambia jamani, endeni mkamalize. Waliitwa jana, sasa angalia jana walioitwa jana wakatoa siri. Lakini sisi tunaojua tulijua jana watu wameitwa. Na walioitwa jana hawana siri, lakini mamlaka serikali waangalie hawa viongozi wa mpira hawa, shida yao moja ushabiki. Kuna kitu serikali imejifunza. Kana vikao jana wametoa siri.
Azam wanasema kuna kitu kinakuja kutokea kikubwa.
Wametoa siri. Wametoa siri, lakini mimi naamini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sisi tunaopenda mpira, tunaipenda nchi yetu. Na ndio maana tukiwa tunaongea tunaumiza watu kwa sababu tunaongea kwa maslahi mapana ya nchi. Nchi imejengwa na hivi vilabu kufurahi. Nchi stress zinaondoka kwenye vilabu. Akitokea mtu anavivuruga hivi vilabu, anavuruga furaha ya Watanzania. Watanzania mgogoro wa hivi vilabu unawagawa. Kuna mtu shabiki wa Simba akiona sasa ukiongea labda kama msimamo wake unakidhara. Mshabiki wa Yanga akiona unaongea mpira, ndio maana nasema nimewaonya wote hawa. Young Africans na wenzao.
Lakini kwa upande wako wewe kama mtu wa mpira muda mrefu ambao unafahamu mambo haya, tumeona sio mara ya kwanza kufanyika, mwisho wa siku busara inatokea. Hivi si itakuwa ni endelevu kwamba watu wanafanya, najua baadaye kutakuja kutokea swala la busara, kiongozi wa nchi ataongea afu yataisha?
Hili kuna la kujifunza zaidi. Hakukuwahi kuwa na mgogoro tofauti kama huu. Mgogoro huu umefika huko tofauti sana. Na umepitia kipindi kigumu kidogo. Na nadhani pia ni wakati sahihi wa kujifunza kupitia makosa. Kwa bahati sote tupo na tunachoona sisi ni kuzishauri mamlaka. Mimi nalia na TFF na zaidi kwa sababu yeye ndio mwenye dhamana ya mpira wa nchi. Mabadiliko yoyote ya maendeleo yanazalisha changamoto zake. Na changamoto zake wakati mwingine unajua unapopata mabadiliko ndio unakuta una mahitaji mengi. Sasa hivi mahitaji tu ghafla tumegundua bodi ya ligi inabidi kiwe chombo kinachojitegemea. Mahitaji tumegundua mengi, inabidi tuwe na kamati ya waamuzi iwe kama kampuni ijisimamie, waamuzi walipwe na nini, mishahara iwe ni kazi kama ambavyo wewe mimi nafanya kazi EFM, najua nikivuruga hapa tayari nimeharibu riziki yangu. Sawa eh? Lakini sio mtu unapewa posho, unaona sipo ni posho, siku nikipata posho nyingine nje naweza siende kufanya kazi, au mtu kazi hiyo akamwambia nitakuongezea, uko radhi uharibu kazi kwa sababu posho ndogo. Haya mambo yatoke. Lakini yanatokaje? Ni pindi ambapo mnazifanya hizi zinakuwa independent entity, hizi independent entity, vitu ambavyo vinajitegemea. Sawa. Sasa kama kwa dependent entity, independent ambazo yani mtu anakuwa dependent, anategemea mwenzake, na kwamba independent entity ambayo haitegemei kwa mtu mwingine, tafsiri yake inaweza kusaidia. Lakini ni utaratibu wa mchakato. Mnarudi kwenye katiba zenu, kanuni zenu, mnarekebisha mambo. Lakini viongozi wa mpira wa vilabu ndio wana mamlaka kwenda kwenye hiyo mikutano kubadilisha. Sasa mnapokuwa mnabadilisha, mjue iwe ni faida kwa wote, msigeuze ni faida kwa watu wachache. Sawa sawa. Sasa haya yote haya yakiangaliwa kwa upana yanakwenda kusaidia mpira wa nchi. Lakini kama yataangaliwa kwamba kwa mfano juzi kuna kauli zilikuwa zinatoka na Ahmed Ally, sikuzipenda. Umefahamu vizuri? Kauli zile ni za kufanya TFF ipo kwa maslahi ya klabu moja na haswa Simba. Ukishasema hao wanataka kumtoa fulani waweke mtu wao, kwa maana aliyekuwepo ni wa kwenu. Unaona mpira wetu ulikofika. Na ushahidi utauona wa mazingira. Ushahidi wa mazingira unaonyesha mpira wetu unaendeshwa kwa upendeleo. Jana wameitwa viongozi wa mpira, bodi ya ligi na TFF. Siri imefichuka. Simba wameanza kutengeneza pressure. Wamemwambia bwana huku kuna kitu hiki. Sasa hawajui wamejicholesha. Mkutano huu wa Dodoma umechoresha tabia za viongozi wa mpira. Hawana kaba, wana ushabiki. Mkutano wa Dodoma umewachoresha viongozi wa mpira. Hawana kaba, wana ushabiki. Jana kimeitishwa kikao kwa taarifa nilizonazo. Jana hiyo hiyo kuna watu wamepenyezewa ajenda. Mamlaka zinawaangalia tu. Na mamlaka nafikiri inajifunza kitu. Kwa nini mpira una mgogoro? Viongozi hawana siri za ofisi. Viongozi, taarifa za TFF unazikuta wakati mwingine ziko kwenye peji za waandishi wa habari, kwenye mitandao ya kijamii. Ndio mpira wetu ulikofika. Lakini sisi sote tusemee mpira wetu, tusaidie. Nyinyi mnaongoza hizi taasisi, msiwe chawa, msitumie machawa. Kazi yao wanakujifanya na kupigania, wanakupigania nini? Wewe umeharibu kutafsiri kanuni. Yaani kuna watu kawapigania bodi ya ligi hapo, kawapigania lipi sasa? Wewe umewapigania TFF umewasaidia nini? Wewe unasema umewapigania Young Africans umewasaidia nini? Umewapigania Simba kwenye hili kwa lipi? Mechi ya tarehe 8 imeharibika, ya tarehe 15 imeharibika. Umewapigania kwa lipi? Hakuna, asidanganye mtu kawapigania watu. Hawa watu wamevuruga wote. Wote hawa, wote wamevuruga. Na mamlaka zimewasaidia. Sasa hawa tabia ya kujifanya unatumia tumia watu pembeni ambao mwisho wa siku wanaendelea mnatumia watu ma damage controller, yani kwamba nikimtumia huyu atanisaidia kupambana. Kupambana wapi tu? Ongezeni mpira kwa haki, tutapambana nani mitandaoni?
Tumieni taratibu za haki, zungumzeni klabu zenu kwa haki, malalamiko yakija pokeeni kwa haki, tafsirini kanuni kwa haki. Hakuna mtu atakayekuja kugombana na mamlaka. Wewe mbona huwezi kubishana na polisi? Toka mbele. Anza matusi na polisi. Si unajua utaratibu wao. Katukane magereza au katukane jeshi. Si unajua utaratibu wao? Si ndio? Tukana usalama wa taifa. Si unajua utaratibu wao? Watu wa utaratibu. Kwa nini hizi mamlaka zingine zina utaratibu? Watakuita wakuhoji. Umeanzaje bwana? Tueleze. Kaa pale useme. Si ndio? Kwa nini kuna football? Kwa nini polisi eti asitafute naye chawa? Au polisi watafuta chawa? Wako wamejikita kwenye kanuni na taratibu. Sasa sisi mpira wenye kanuni na taratibu mnatafuta chawa wasemee pembeni. Sio kitu kizuri. Wakati mwingine kuna la kujifunza na mamlaka zione, ziwaambie ukweli. Acheni kuharibu mpira kwa kupenda kushangiliwa na media na watu. Na ndio maana tukisema tunaonekana wabaya. Sisi hatutaacha kuisema. Mpira wa nchi tumeukuta. Tutausemea, tutakumbushana kwa maslahi mapana ya mpira wa nchi, kwa sababu mpira ni uwanda mpana pengine na watu wanakaa wanafuatilia. Iko hivyo.
Ili inaweza likawa limemaliza hadi mgogoro wa madeni kuhusiana Yanga na
Hapana, hili linarudisha mwende mkaelewane. Unajua hapa hawajasema mambo yamekwisha, hata watu kujiuzulu kutakubali, lakini kwa maelewano sasa. Kama msimamo wetu ulikuwa wewe, utaendaje kwa maelewano? Sawa sawa. Mpira utachezwa na msimamo kwa maelewano. Mtarudi kwenye maeneo. Kwani unadhani yaliyolalamikiwa yote ya hovyo? Yaani yote yana uhakika. Ni heri tu. Lakini hili limesaidia kujua kuna panapofuka moshi kuna moto chini. Ndicho ambacho kimeweza kusaidia football ya nchi, na ni tukio kubwa la kinchi. Leo Watanzania wabadilishe mindset zao. Wanapenda migogoro. Watu wanashangilia, wanapenda migogoro. Sisi tusiopenda migogoro ndio maana tulikuwa tunalaani kila uchao. Haitakiwi mamlaka za mpira. Mimi nilikuwa nalia na rais wa mpira wa nchi. Ukisaidiwa hili na kushushia heshima yako. Lakini umesaidiwa, rudisha sasa heshima yako Rais Karia.